Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale.
Mimi kwa majina niite Filadhia Soweto Kayole. Mimi nimesikia kifo ya baba imeniuma sana. Imeniuma sana. Baba alitukomboa kutoka kwa mkono mbaya sana. Baba ameleta
Yes. Leo tumesimama na tumepata Baba Raila Amolo Odinga. Msimamo. Mbona kwa majina mimi ni Mosh Junior, Mosh Wanao Junior. Na leo nimekasirika yangu yote. Hata siwezi kula vile nilisikia Raila amekufa. Hata kula hata kitu. Baba, bado baba ametuacha kama tujarudi South Sudan. Sasa hizi nini baba? Umetufanyia nini?
Kwa majina naitwa Immaculate aka Nyako ama Kanga. I'm from Umoja One Market. Mimi kama mwanabiashara nimeumia sana. Nasikia uchungu kwa kifo ya baba. Na kama ni ya Mungu apumzike. Na kama ni ya binadamu.
Kwa majina anaitwa Purity Junior. Mimi nimehuzunika sana kwa Raila, kifo cha Raila. Kama si cha kawaida, apigane na wao mwenye amemuua, apigane naye.
Haya.
Aya Umoja One Market. Wawuotho from Umoja One Nyaka wabiro Jacaranda. Lit mane baba owewa lit mang'eny nikech mane
Kujeni. Haya, tunyamazeni kidogo. Tunataka tumuone baba, si ndio? Tunataka kila mtu akatoa maoni ya watu watatu hivi, si ndio? Tusikie kila mtu tunatoa organize, alafu tufanye kitu ya maana, si ndio? Tukimwona baba, si ndio? Haya, tuache tupatie usista yangu. Mpatie tu time aongee. Unamwona baba aje, sister yangu?
Mi kwa majina naitwa Faith Akinyi, niko na story Umoja Market. Tangu nisikie baba amefariki imeniuma sana, imeniuma. Hata sijui nitafanya aje. Baba, rest in peace, rest in peace baba. Tunakupenda sana baba. Umetuachia nani baba? Nimesikia uchungu, uchungu, uchungu. Baba, rest in peace. Baba alikuwa anatutetea. Baba, umekuwa mtetezi wa karibu sana. Sijui nitaanzia wapi.
Dadangu, hii kitu imehudumu watu wa Kenya sasa asubuhi. Watu wa Kenya wana huzuni sana na sasa sema dunia mzima iko na huzuni.
Yes.
Kama wewe, ni nini unasua unakumbuka nayo baba?
Baba na baba amepigania nchi yetu ya Kenya, hata sikumbuka naweza sema nini, niache nini. Baba amekuwa msaada wa karibu kwa kila mmoja. Naweza sema katika kwa Wakenya wote wamesikitika kwa sababu baba amekuwa mpiganishi wetu. Tulikuwa tunamtarajia hata 2027. Baba uenda wapi baba?
Asante sana. Tuko hapa na dada yetu mwingine ana moyo sana, nasikia kuna uchungu sana. Timu kama Motive Mtaani, hebu tukaweze tukasikie ni nini anaongelelea.
Mi kwa majina naitwa Valerie. Mimi baba namkumbuka kwa vitu mingi sana. Juu baba ametupigania kama Wakenya. Tena amepigania nchi yote na hakuwa mtu mwenye ako na ubaguzi. Baba alikuwa hakuwa na ubagua kila mahali. Baba alikuwa anaunganisha kila mahali na kila kabila. Baba hakuwa na ukabila. Na baba alikuwa anaelewa kama kitu inataka kutokelezea vibaya, baba asha notice, anatuambia kama Wakenya. Kama si baba tungekuwa tumeuzwa na tungekuwa tumeisha sisi Wakenya. Na baba alikuwa anajulikana mpaka nje, si Kenya peke yake. Kila mahali baba alikuwa anajulikana, tena alikuwa anatetea watu wake nchi mzima. Sasa baba ametumaliza. Tena tuko na uchungu sana. Asua kama sisi wanadada wa mama, sisi ndio tunazaa. Na baba hakuwa anapenda hata venye watoto wetu walikuwa wanapotea, wanauawa ovyo ovyo. Baba alikuwa anapenda Gen Z. Baba alikuwa anapigania kila watoto, mayouths, vijana, kila kitu. Alikuwa akiona imeendelea vibaya, baba ndio alikuwa anaweza simama na aseme hiyo uaji iishe. Na baba alikuwa akiongea kila kitu ilikuwa inasimama. Baba tumebaki na shimo kubwa yenye hatujui tutapata wapi tena.
Hakuna mwenye
Usilie sistangu, usilie, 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 pole sana, pole. Nani tena angependa kutoa maoni hata? Karibu sana sistangu.
Pea mwanaume.
Mwanaume mwingine anataka kumwona na baba, at least atoe maoni kidogo kuhusu baba.
Kuja uongee hapa. Wanaume asonge mbele.
Haya, sistangu kuja tu. Haya.
Kikinywaji wo. Wuokija chini baba.
Habari zenu.
Salama sana.
Kwa majina naitwa Caroline Adhiambo, natoka Kayole. Nimesikia uchungu. Baba alifanya tukapata kazi mtaani. Sasa hii nimetoka kazi mtaani. Ametusaidia vile ilikuwa tunakaa kwa mlango, ametutoa kukaa kwa mlango. Nashukuru baba, hata mali yako Mungu ungeamusha tu baba, angekufa. Baba natutetea ikiwa na shida, baba natutetea ikiwa na nini, baba natutetea. Vita ikuwa, baba nasimama nasema hiyo vita nje. Baba, bei ya unga ikiwa juu, ikiwa na sukari imepanda, kila kitu anashukisha.
Ilikuwa imepanda na shuka. Anashusha.
Baba mali huko, baba tutachekwa, baba mnajerwa maneno, baba mnajerwa maneno, baba nichungie, baba ungeamuka, baba ungeamuka, baba ungeamuka, baba nilia, baba nimelia, nimelia hata kuliko mamangu aliyekufa.
Tutakimbilia wapi? Kenya imeisha sasa, hakuna Kenya. Kama kifo si yake amuke.
Baba uko wapi? Baba amuka, baba tusaidie, baba tusaidie, baba tuokoe, kazi itaisha. Sasa umekufa, tutakupata wapi? Baba utaungefufuka. Baba chungie mano, baba chungie mano mondo kodwa. Baba uweke chini, baba umesaidia wanawake, baba umetusaidia, tunafanya kazi, baba tutarudi kwa kazi kweli. Baba ungekuwa tu hapo, hata kama yuko
Na dadangu, sasa tunataka tusikie maoni kutoka mwanaume, tukaweze kupata na atuambie ni nini watu wa Soweto hapa. Tuko Soweto, Soweto kumewaka kabisa. Nataka tukaweze, wacha kwanza tupate huyu kijana wetu, alafu mzee atamalizia tukiongea. Bro, hebu ongea kidogo.
Ameenda. Tetezi ameenda.
Angalia tu kamera. Joey.
Kwa majina naitwa Frank kutoka Homa Bay County. Hii kifo ya Raila imetumiza sana na tuko na uchungu sana kama sisi wananchi. Na mimi chenye naweza kumbuka nayo baba amepigania hii Kenya na ametusaidia sisi kama vijana pia. Kitambo tulikuwa tunahangaika katika hii Kenya, lakini baba alitutafutia nafasi kwa serikali. Sasa hivi tunaweza pata kazi kwa serikali. Lakini mimi vile hata ODM alinipromise kunipea tiketi ya MCA. Sasa hii nimeisha. Juu kiongozi wangu amekufa. Sijui nitaenda wapi, sijui nitafanya nini. Baba ameenda ametuacha. Mimi chenye naweza sema, baba rest in peace.
Karibu sana bro. Sawa sawa sawa.
Basi nikiongea, kifo ya baba imetushangaza sana sisi wote wana Soweto. Mimi natoka Siaya County, Mr. Vinodero. Kifo ya Raila imetushangaza sisi wote. Nina uchungu hata sijaenda kazi asubuhi. Kifo ya baba imenishangaza.